Moja, kutokana na tija iliyoonekana juu ya utoaji wa elimu kwa wadau wote wa uvuvi, tunaazimia kuendelea kutoa elimu katika maeneo yote yanayozunguka Ziwa Victoria. Hili tumelipitisha. La pili, kutokana na umuhimu wa kikao kazi hiki kilichopelekea kupungua kwa matukio ya uhalifu ziwani, tunaazimia kuandaa andiko maalum litakalowasilishwa serikalini ili kutengwa bajeti kwa ajili ya kikao kazi kila mwaka. Tunalikubali? Sauti mwe mnatoa kubwa. Tatu, kutokana na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi inayopelekea upungufu wa samaki uliopo kwa sasa, tunaazimia kuweka utaratibu wa kufunga giza na kuzuia uvuvi wa madini katika mikoa yote inayopitiwa na Ziwa Victoria. Tunakubaliana? Nne, kutokana na umuhimu wa mazalia ya samaki, tunaazimia kuweka mikakati ya kudhibiti maeneo ya mazalia na uvuvi haramu katika Ziwa Victoria. Tunakubaliana? Tano, kwa kuwa madhara makubwa yanayojitokeza wakati wa ajali za boti zinapotokea ziwani, tunaazimia kuendelea kufanya doria na operesheni endelevu kwa lengo la kukagua vyombo vyote vya usafirishaji ili kubaini kama wanatekeleza sheria zinazosimamia shughuli za majini. Sawa? Kutokana na vitendo vya uhalifu vinavyotokea katika ukanda wa Ziwa Victoria, hususan kwenye maeneo yanayoingiliana na nchi za jirani, tunaazimia kufanya vikao vya ujirani mwema na nchi jirani kwa lengo la kuweka mikakati ya kudhibiti matukio ya uhalifu katika Ziwa Victoria. Tunakubaliana? Ndio. Saba, kwa kuwa majukumu ya TASAC hayaeleweki kwa ufasaha kwa wadau wa uvuvi na viwango vya tozo vinavyotozwa na TASAC havilingani kutoka eneo moja hadi eneo lingine, tunaazimia jambo hili kushughulikiwa katika mamlaka ya ngazi za juu ili kulipatia ufumbuzi. Aidha, TASAC iendelee kutoa elimu juu ya majukumu yao ili kuwe na ufahamu na uelewa kwa wadau wa uvuvi. Tunakubaliana? Ndio. Haya tulikuwa ni maazimio ambayo tumeazimia kwa pamoja, na tunashukuru wavuvi kwa kuyakubali na Mungu awabariki.
Nikitazama matokeo ya kikao cha saba na kikao cha kwanza cha 2021, kikao cha kwanza cha 2021 kilikuwa cha moto kweli kweli. Uhalifu ulikuwa ni mkubwa mno. Nakumbuka kama sikosei, data zilizotolewa ile siku, zaidi ya injini 240 zilitolewa taarifa zimeibwa ndani ya Ziwa Victoria. Lakini baada ya kuwa tumewekeana mikakati ya jinsi gani ya kuokoa injini hizo, ya kuwatafuta wahalifu hao ambao walikuwa wanatumia silaha za moto kwa maana ya bunduki zilikuwa zinalia ziwani. Leo taarifa imetoka, injini 10 zimeibwa na zikakamatwa na wahalifu wakakamatwa. Kwa nini tusijipongeze kwa hatua tuliyofikia? Akwambiaye ukweli anakupenda. Haya mliotulenga polisi tumeyapokea na tutayafanyia kazi.